Watu wengi hawajui ukweli huu mpaka wanapopoteza muda, pesa na opportunity na kuharibikiwa kimaisha. Haupaswi kutenganisha kati ya biashara na maisha yako ya kiroho. Ukiweza kufanikisha kuvitenganisha hivi vitu, tegemea kupoteza muda wako, kuharibikiwa kimaisha na kupoteza opportunity. Iko hivi, kwenye maisha ya kila siku, especially kutoka kwa hawa viongozi wetu wa kidini, muda wote wanataka kukuonyesha kwamba kuna muda unabidi uwe kiroho, alafu siku nyingine unabidi ufocus na masuala kama ni shule, elimu au biashara au kazi. Alafu ukirudi kutoka kwenye kazi zako huku ndio urudi kanisani. Kwa hiyo masuala ya kiroho utakuja kuyadetermine kanisani. Masuala ya kazi na biashara utakuja kuifanya ukishatoka huku kwenye masuala yako ya kiroho. Ni kati ya vitu vya uongo na ambavyo vimeathiri maisha ya watu wengi, sio tu vijana, hadi watu wazima. Kwa sababu gani? Hakuna tofauti na hauwezi kutofautisha kati ya maisha yako ya kiroho na biashara. You are dead. Ni vitu ambavyo sio kwamba vinapeana nafasi ya uzamu, ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Let me tell you one thing. Umetokea kwenye familia ambayo hakujawahi kutokea mtu ambaye amewahi kuwa na kampuni. Umetokea kwenye familia ambayo hakuna kitu ambacho kinaweza kweli kukupa exposure ya kuweza kuamini mtu anaweza akatengeneza milioni 1, milioni 10, milioni 50, milioni 100. Umetoka kwenye situation kama hizo, then unataka kuja kukaa chini kwa akili yako ndogo hiyo uliopewa na huyo mtu wako unayemwamini kwamba masuala yangu ya kupambana kimaisha yangu yanatakiwa yawe tofauti na masuala yangu ya kiroho. Do you think it is possible kwa mtu kwenye situation kama hii aliyotoka akatoka huko chini alipo mpaka kuja kufika kufanya jambo la maana, awe na influence, awe na power, awe na pesa? Do you really think it is possible kwa kutofautisha tu kwamba ukifocus huku unaweza ukatoboa afu huku utakuja baadaye kwa akili yako? Do you think it is possible? It is not. Let me tell you one thing. Mimi nilivyoacha kazi nikakaa nyumbani, pesa yangu mfukoni ikaisha, niko mwenyewe kwenye chumba kimoja. Kwenye moment kama ile nimeanzisha kitu changu, sina chochote, sina hata mia mfukoni. Kitu kilichokuja kunisaidia mimi kutoka kwenye chumbani kwangu, do you think ilikuwa ni kufanya kazi kwa bidii? No, I surrendered myself to Jesus Christ. Let me tell you one thing, miracle happens until nikapokea simu ya kwanza. I received simu, the guy akawa client wangu, project ya 4 million, nikiwa sina hata mia ya kula usiku. It is not possible kutenganisha kati ya maisha yako ya kiroho na maisha yako halisi ya kila siku unayoishi. Usiponielewa sasa hivi, utaendelea kujidanganya leo, kesho na kesho kutwa. The only thing ni kuweza kuintegrate hizi mambo, maisha yako ya kiroho na mambo yako ya maisha yako ya kawaida ya kila siku.